Mtumishi,
Ndio.
kama nilivyokuambia, mimi ni chawa wako bwana.
Uchawa una uwezo, uchawa una uwezo.
Eh, ubarikiwe. Sasa mtumishi, Chombo hiyo kama ulivyonituma, maliza.
Ndio. Nimemuona mtoto ana upaja. Mtoto upaja umenoga. Sasa si unanijua mimi hapa mchungaji wako domo zege. Domo langu zito kumwambia ukweli nashindwa.
Nashindwa.
Sasa changamka chawa kama chawa chawa wake.
Sawa sawa.
Chawa wake.
Unanipetipeti.
Ehe.
Hilo limeisha. Limeisha.
Mwambie sasa mtumishi yule anakupenda, anakulavuzi.
Ndio.
Sasa nataka nikubariki.
Sawa sawa.
Naenda kumbariki chawa wa mchungaji Ndusu. Baba akambariki chawa kupitia chawa aende kunitongozea demu. Baba bariki chawa asikose demu kupitia mimi. Chawa umebarikiwa kuliko machawa wote.
Amen.
Wewe Baba Levo akufikii wala Mwijaku.
Amen. Hawanifikii.
Ndio, una uchawa wa ajabu wewe.
Hawanifikii bwana. Namaliza.
Ndio.
Unataka umkute geto au chooni?
Nataka hapa hapa kwanza nimpige busu.
Mtumishi, haleluya.
Ndio. Amina.
Imeisha. Sasa kama nilivyokuambia, unajua machawa kama sisi tuna ana mizigo, ana hela vibaya mno.
Kweli?
Sasa chawa kama chawa anapamba sehemu feki. Chawa anamaliza.
Yuko unanidanganya kumbe hela hana.
Hela hana, unamuona handsome boy ana kikoti hiki alishawahi kuvaa nani hiki? Alishawahi kuvaa nani?
Chawa wake. Chawa wake.
Imeisha, imeisha hiyo, imeisha. Hiki kikoti mara ya mwisho alivaa Ertugrul Uturuki. Tanzania hakijawahi kuvaliwa. Kwa hiyo huyu ukiwa na mtu kama huyu, cha kwanza gorofa. Bonge la gorofa linashuka hapa. Bonge la gorofa, unaona viatu hivi. Kanunua South Africa hivi viatu. Bongo hamna. Yaani kubali uone. Yaani kubali uone.
Kweli?
Eh.
Nimekubali.
Mtumishi, fanya hivi.
Ndio chawa wake.
Fanya hivi.
Mambo yameisha.
Kakubali.
Mambo yameisha.
Kakubali.
Oh, libashanda libasaka. Libashanda libasaka. Libashanda libasaka.
Oh yes.
Yaani chawa umenifurahisha. Chawa demu kakubali kabisa chawa.
Kamaliza kakubali.
Kakubali.
Eti. Umekubali?
Ndio nimekubali.
Kakubali. Kakubali.
Sasa nataka nikuonyeshe kwamba wewe ni chawa wangu bora kuliko machawa wote.
Amen.
Chawa na uchawa umenifurahisha.
Amen.
Chawa umenifurahisha.
Amen.
Chawa na kutunuku.
Amen.
Chawa na kutunuku.
Amen.
Chawa na kutunuku. Chawa na kutunuku.
Hey! Wow.
Hii ni ya kwako.
Very nice is the book.
Chawa wake.
Amen.
Chawa wake.
Unaona? Vitu kama hivi havitaki mbambamba. Yaani vitu kama hivi vipo na vitaendelea kuwepo. Cha kwanza ulivyokubali utakuwa mama mchungaji. Utukufu ndani ya nyumba yenu na mioyo yenu unajaliwa kabisa. Huyu mchungaji hana mbambamba.
Ndio, sina mbambamba kama unavyoniona hivi.
Sina mbambamba.
Sina mbambamba.
Sina mbambamba.
Sina mbambamba.
Sina mbambamba.
Sina mbambamba.
Hilo limeisha.
Ana gari.
Unaulizia huku chooni, unaenda kufanya mambo unaulizia chooni.
Chawa, nakukubali chawa, hujawahi kuniangusha.
Magari yapo kama magari yapo na Mungu atakuwa ndani ya mioyo yenu.
Chawa muongo.
Sawa, nahakikisha kuniweka sehemu nzuri.
Chawa muongo.
Hii sehemu ni salama. Sehemu, yani ukisikia kama unaenda nani kwa rais, unauliza hii sehemu sahihi wakati ulinzi upo.
Chawa muongo huyu. Huyu chawa huyu.
Hapa mchungaji, piga neno.
Baba, katika jina lako, kwa sababu chawa umenifurahisha.
Amen. Amen.
Baba, nakwenda kushusha upako hapa, nakwenda kushusha gharika, nakwenda kushusha moto, nakwenda kushusha mvua ya baraka.
Amen. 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 Amen.
Ai libashanda ribasaka lika baba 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 lika baba baba baba.
Amen. Sema amen. Amen. Amen.
Ai watoto wa Zaburi, ai watoto wa Mathayo, ai watoto wa Kutoka, watoto wa Galilaya, watoto wa Ebeneza.
Amen. Okay. Yeah. Okay. Yeah. Okay.
Chawa wake, chawa hujawahi kuniangusha.
Vigelegele.
Oya, mbona kama hivyo?
Nini kwani jamani, tatizo? Watu tunashusha upako hapa.
Yao, upako.
Ndio.
Yaani baby, huyu hapa ni mchungaji, alafu
Baby.
Baby tena.
alafu huyu hapa ni pastor. Yaani ni nani ni katekista kanisani yani.
Yani
Imekuwaje wewe umekuwa katekista,
Kwa hiyo kama ni mchungaji ndo nakushikashika tu, nakushikashika tu mwanangu.
Jesus is Lord.
Hamna, nilikuwa nafanya maombi.
Yaani unajua jinsi gani ambavyo moyo wangu unanitouch, unajua yaani ukimshika mtoto mzuri unajua moyo wangu unanitouch kivipi mwanangu?
Kwa nini sielewi?
Sielewi.
Yaani wewe mwenyewe ambavyo uelewi mwenyewe sielewi.
Oya, nisikilize, tutamalizana nyumbani. Kwani wewe unashikwa shikwa tu mwanangu uko hapo. Wewe vipi babu kishawali afu uelewi jinsi gani mimi nakuzingatia? Mbona unakuwa uelewi mwanangu? Ina maana una hadi pigo zangu mimi unaziangusha mwanangu. Unashikwa shikwa tu, kuna padri hapa. Kuna padri hapa mwanangu. Nisikilize. Mimi mwenyewe chafu unaelewa? Unajua unanielewa pigo zangu, unanielewa kabisa nikikasirika na kuwaje mwanangu. Tusizinguane. Oya. Kishawali, choma. Oya, choma. Choma, changanya mbaliga, nikikwambia choma unachoma basi. Oya. Alafu nisikilizeni wanangu. Mimi mwenyewe namba 32 mchekelea vile vile. Nitawatupa bichi sasa hivi wanangu. Mimi mwenyewe chafu kinoma. Mnakaa kaa tu na demu wa mtu mnamshikashika tu. Kuna mchungaji hapa.
Tumeakanyaga.
Kwa mnajikuta kwamba nyinyi yani kwamba mmeshindikana wanangu eh. Yaani mnaingilia ingilia tu, mnaingilia ingilia tu mahusiano ya watu, mnaingilia tu relationship za watu wanangu. Nyinyi mnanichukuliaje wanangu?
Sasa samahani, kwani wewe mwanamke mwanaume? Bado sijakuelewa. Mbona wewe kama mwanamke?
Yaani mwanangu unakuja yani hapo ndio umeleta mieyusho mwanangu.
Eh. Nani?
Nilikuwa naenda na nyinyi kislow. Nilikuwa naenda na nyinyi kitaratibu sana mwanangu. Unakuja kuniyeusha eti kwamba mimi ina maana unijui mimi nani? Oya mimi kidume. Mimi kidume mwanangu, afu nitakuchafua ile.
Wewe mbona mbona mwanamke wewe?
Oya usijibue babu. Wewe vipi? Alafu mnaletea mieyusho. Nyinyi mnanichukuliaje wanangu? Nyinyi mnanichukuliaje?
Oe.
Mnanichukuliaje? Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.